Mama, ulivyoenda kwa mjomba, mjomba amesemaje? Yuko tayari kutusaidia? Kwa sababu hao watu wanaonekana wametuchoka. Mama, hebu angalia namna ulivyofukuzwa kwenye chumba kile cha baba. Tumekuja kuwekwa huku sisi sote watatu. Kitakachofuata mama ni tunatupwa nje, na sijui hata tunaenda wapi. Mama, kabla hujanijibu kama mjomba amekubali, hauna pesa yoyote ambayo imebakia ambayo inaweza kutusaidia sisi tukiondoka hapa? Kwa sababu mama, hawa hata tuwafanyaje, ni lazima tu watatuondoa hapa. Wanaonekana kabisa hawataki kutuona. Na nilimkuta shangazi mkubwa akiwa anasema tumeshakaa kiasi cha kutosha, na kama kujipanga tayari tumejipanga vya kutosha. Mama, mimi mwenyewe nimechoka kukaa nyumba yenye masimango kiasi hiki, na ulivyoondoka huwezi amini walitunyima chakula, tulisubiri mpaka.
Tanya, mwanangu, na tamani kama ningekuwa na jibu zuri la kuweza kukupatia, lakini kiukweli hata huko nilikotoka mambo sio mazuri. Mjomba wako amekataa kuweza kutusaidia. Amesema hawezi kuingilia kwenye mali ambazo hazimuhusu. Yeye ni kaka wa ukoo na sio ahusiki na hichi kinachoendelea. Naona familia ya mume wangu ikiwa haitaki kunisaidia kwa chochote kile. Tanya mwanangu, kiukweli pesa nilizokuwa nazo ni kidogo, haziwezi kutufikisha sehemu yoyote. Hata sijui tutaanzia wapi. Nilikuwa nafikiria tuweze tukapange hata chumba kimoja tuweze kukaa, wakati labda tukisubiri rehema za Mungu ziweze kutushukia. Lakini naona hiyo pesa tutapanga chumba, lakini hatuna kitu kingine cha kuweza kufanya.
Mama, kama kila mtu amekataa, sasa mama, inabidi tujipange upya. Mama, hakuna haja ya kukaa hapa na kuendelea kuwa watumwa katika nyumba yetu wenyewe, kwa sababu haya ni maumivu, ni maumivu kwetu, ni maumivu kwa mdogo wangu, ni maumivu kuona jinsi ambavyo mdogo wangu ananyanyasika na siwezi kufanya kitu chochote. Mama, mi naona tukapange tu kwa hiyo pesa ambayo uko nayo, na chuo nitaahirisha mwaka huu, nitaenda mwaka ujao. Kwa sasa nikatafute kazi yoyote niweze kufanya, niweze kuwasaidia. Na najua kitu cha kwanza ni mdogo wangu kuweza kumaliza shule. Hicho ndicho nitakachokifanyia kazi. Lakini mama, kwa sasa hatuwezi kupoteza tena muda. Hatuna muda wa kupoteza. Na tukiwaruhusu hao watu wakaendelea kutuumiza, hatutaweza kufanya chochote kwa sababu watatugeuza.
Tanya, tutaenda wapi? Unataka tuende wapi mwanangu? Wewe unaona jinsi ambavyo hali ilivyo. Hiyo pesa itatufikisha wapi? Tutakula nini? Tanya, nilikuwa sitaki shule yako imalizikie hapa. Nilitaka umalize, nilitaka ufike mbali, lakini nitafanyaje sasa? Ni bora tuendelee kuvumilia hapa. Nichukue zile kadi za baba yako nikaangalie kama kuna chochote, japokuwa sijui kama kuna chochote, kwa sababu baba yako amekuwa akiweka siri na hakuwahi kuniambia kama kuna kitu chochote kwenye akaunti yake. Ndugu zake waliponiuliza kuhusiana na zile kadi za benki, sikuweza kuwapatia. Labda naweza nikakupatia neno la siri, ukaenda benki, ukaenda kuangalia kama kuna pesa. Mwanangu, hiyo ndo njia pekee ambayo itatufanya sisi kuweza kuondoka hapa. Yaani wewe unapata muda wa kukaa hapo na kuangalia TV. Ni unaangalia TV kutwa kucha. Huoni kuna kazi za kufanya huku nyumbani? Ukae hapo unaangalia TV. Nilikwambia nini? Hii TV nilisema isiwashwe, lakini naona husikii vizuri. Wewe Angel, alafu unakaa unachafua mahali ambapo Mishi amefanya kazi, akasafisha makochi. Ulikuwa wapi? Umekaa na mama yako ni kunong'ona tu, ni kunong'ona tu, wachawi wakubwa nyie. Nimesema uamke hapo haraka, tena usiniletee kichaa na utoke. Unakaa kwenye makochi hayo, makochi unajua thamani yake? Unajua yako hapo kwa ajili gani?
Sio wewe kukaa hapo kila wakati na kuchafua makochi ambayo huwezi hata kusafisha. Panya mkubwa wewe, nenda kakae na mama yako huko, mweze mkaende mkaanze kuelezana hivyo mnavyoelezana vizuri, kwa sababu huo unaofanya hapo ni utovu wa nidhamu. Nilishasema mtu asikae, unakuja unakaa.
Shangazi, nimesema sitoki. Naangalia TV ya baba. Baba alinunua hii TV na kusema kwamba ni kwa ajili ya watoto wake, tuwe tunaangalia pindi tunapokuwa mapumzikoni. Sasa wewe unataka kuchukua mali za baba zote na kutufukuza huku nyumbani. Shangazi, nimekuwa nikikutizama kwa muda mrefu, sio kwa sababu eti sikuoni na kuona shangazi, lakini tu ni kwa sababu nakaa kimya kwa kukuheshimu. Umekuja katika nyumba yetu ili uje tu umfukuze mama yangu hapa. Nakwambia shangazi, hakuna mahali tunaenda na tunachukua nyumba yetu, na nyinyi mtaenda huko kwenu mlipokuwa mnakaa. Kwa sababu mbona baba alipokuwa yuko hapa ulikuwa uji kuishi na sisi, ulikuwa unakaa nyumbani kwako. Baba amefariki ndo unaanza kusema mali zote za baba ni za kwako na kuanza kutusitishia sisi shule. Sitokubali, ni mpaka haki yetu iweze kupatikana. Nakwambia tena shangazi, acha roho mbaya.
Naona sasa umeanza kunijibu. Umeanza kunijibu vile mama yako alivyokutuma, si ndio? Wacha nikwambie Angel, hutokaa hapa na kunichezea kama vile cheusi chekundu. Mimi ni shangazi yako, na ninakwambia tena, utatangatanga na hii njia mpaka uchoke, kwa sababu hapa nyumbani hakuna mtu ambaye atakaa, na kwa sababu umeanzisha hicho kiburi, wewe na mama yako na yule dada yako mtakwepo huko barabarani mkiwa mnalia. Baba yako yule mliyemuua, ulikuwa unampenda baba yako ukashindwa kumtetea mama yako asimloge akamuua, ukakaa hapo na wewe ukachangia kwa mama yako, halafu nataka kuniambia eti ulikuwa unampenda baba yako. Wewe ulikuwepo hapo wakati baba yako akiwa ananiambia hii nyumba ni ya kwangu? Una akili timamu we mtoto? Sasa sikiliza nikwambie, mimi ni mtu mzima. Nimesema hiyo TV itazimwa sasa hivi na hautoniambia kitu chochote tena. Nitafinya hayo machavu yako yaliyojaa, utasema kitumbua kilichomwagiwa mafuta.
Shangazi, nimesema sizimi TV na nitaitizama hii TV mpaka hata kama kupasuka ipasuke, kwa sababu hii TV baba yetu alitununulia, na wakati baba yetu alipokuwa hai ulikuwa utunyanyasi, lakini sasa hivi unatunyanyasa. Na shangazi, kwa sababu unaongelea uchawi, nitajuaje kama sio wewe uliyemloga baba? Kwa sababu nasikiaga wewe ukiwa unalala huwaga unaongea peke yako. Unaongea na nani kama sio wachawi wenzio? Wacha kumwambia mamangu amemuua baba. Hujui namna gani ambavyo unavyotufanya tunakuchukia. Shangazi vijirasta. Kila wakati wewe ni kuloga tu, ni kuloga tu. Na shangazi, nimesema hautonifanya chochote, na ukinifanya chochote naenda huko, naenda kuongea kwenye maredio, kwenye sehemu yoyote, nasema shangazi, ulikuwa unatunyanyasa na unataka mali za baba yangu kwa nguvu na umemfukuza mama yangu. Nataka nisome nimalize, nataka niangalie TV ni ya kwetu, tuone utanifanya nini.
Mishi, hujaniambia ni kwa nini umekuja kuniona, kwa sababu nilikuambia mimi nitakuwa niko bize kazini, na kiukweli sijajua ujio wako hapa kazini umekuja kwa sababu gani, na kwa sababu umeshafika siwezi kukuambia sasa uweze kuondoka, lakini niko very busy. Kuna kazi za watu najaribu kuangalia ili niweze kuzikamilisha na kuzifikisha sehemu ambayo inatakiwa ifikishwe. Haya mama, niambie, una jambo gani ambalo leo umeniletea? Kwa sababu nakujua Mishi ni mama wa matukio. Ni kitu gani tena ambacho kimekufanya ukatoka huko ulikotoka na kuja kunifuata hapa Mishi? Unajua ungeweza kunisubiri hata jioni niweze kutoka kazini ama niweze kumaliza kazi ya watu ambao niko nayo, lakini umekuja, ina maana ni jambo muhimu umelibeba. Niko hapa na kusikiliza. Kabla sijaendelea na kazi yangu, tafadhali naomba unieleze kwa kifupi kidogo, kwa sababu nina haraka.
Nasi, ina maana Mishi siruhusiwi kuja tena kuja kumsalimia mpenzi wangu, siruhusiwi kumfanyia surprise. Ina maana mpaka nikwambie. Nasi, ama kuna mwanamke mwingine ambaye huwa anafika hapa ofisini badala yangu mimi Mishi? Kwa sababu mimi ndo najijua Mishi mama mwenye nyumba ndo ambaye nimekushika vizuri Nasi. Sasa kama kutakuwa kuna mwingine tena anakuja hapa, jamani, hii itakuwa ni changamoto kweli kweli.
Mpenzi, mimi nimekuja kukuona, lakini pia kuweza kukwambia kwamba naomba usisahau kile nilichokuomba. Nasi, mimi na mama yangu hatuna pesa za kuweza kumlipa mwanasheria, lakini wewe ni mwanasheria mpenzi wangu. Na kuomba utusaidie tuweze kupata hati halali, japo zitakuwa ni za kugushi, lakini zitakuwa na uhalali mbele ya macho ya wale watoto wa mjomba na mama yao. Tafadhali tusaidie, tunahitaji zile mali. Tumekaa kwa umaskini kwa muda mrefu.
Nadhani kama unajisaulisha hivi. Nilishakwambia mimi huwa sifanyi kazi hizo. Kama hauna pesa ya kumlipa mwanasheria, hiyo sio tatizo langu. Wewe unataka mimi nifanyeje? Nikupatie pesa ukamlipe mwanasheria? Hapana. Mishi, wako wanasheria wengi sana katika hii nchi ambao unaweza kwenda kuwafata, lakini mimi Nasi sio miongoni mwao. Naweza kusimama kama mpenzi wako, lakini mwanasheria wa makosa yenu na siwezi. Siwezi kuja kunyang'anywa muhuri wangu ambao nimeufanyia kazi kwa muda mrefu kwa sababu ya hicho ambacho mnachotaka kukifanya we na mama yako. Mimi nimetoa mdomo wangu, sitaki kuliongelea hilo swala. Kwa hiyo hilo ni jambo lisilonihusu. Unaweza ukafanya kitu chochote unachokiona, lakini usinishirikishe vitu ambavyo unajua haviendani na karia yangu. Kama ni masuala ya mapenzi tunaweza tukazungumza, masuala ya wanasheria au.
Hivi nikuulize, kweli Nasi unanipenda mimi? Ungenipenda ungefanya kila kitu ambacho ninachokuomba, lakini inaonekana kama vile hujanipenda.
Mishi, kukupenda na kufanya maovu ni vitu viwili tofauti. Inabidi uweze kutenganisha hivyo vitu. Ni sawasawa na maji na mafuta. Mafuta yatakaa juu na maji yatakaa chini. Ndivyo inavyokuwa. Usinifananishe mimi na hayo maovu yako ambayo unataka kuyafanya. Tafadhali sana.
Najuta hata kuja hapa, najuta kuwa mpenzi wako. Nakwambia Nasi, utakumbuka mapenzi yote niliyokuwa nakupatia. Hata unashindwa kunipa sapoti kidogo tu. Unanijibu mimi hivyo? Sawa, ngoja niondoke, utanikumbuka.